Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Iran Esmail Baghaei amesema kuwa Teheran imezionya nchi tatu zenye nguvu kubwa za Ulaya kwamba kuirejeshea vikwazo vya Umoja wa Mataifa nchi hiyo kutakuwa na madhara, wakati maafisa wakuu walipokutana kujadili upya ukaguzi wa nyuklia nchini Iran ili kuepuka utaratibu wa vikwazo vya kiuchumi baada ya kuondolewa chini ya makubaliano ya awali ya mwaka 2015. Baghaei alisema Iran iliwaambia watu wa Ulaya wakati wa mkutano huko Geneva siku ya Jumanne kwamba hawana haki ya kuanzisha utaratibu huo, lakini kwamba pande zote mbili zitaendelea na mazungumzo ya nyuklia katika siku zijazo. Mazungumzo kati ya maafisa wakuu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni kutoka Iran na Ufaransa, Uingereza na Ujerumani inayojulikana kama E3 yalikuja wakati kundi la Ulaya likitishia kurejesha vikwazo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ifikapo mwezi Oktoba, wakati mkataba wa nyuklia kati ya Teheran na mataifa hayo utakapomalizika. Baada ya kukutana na E3, naibu waziri wa mambo ya nje Kazem Gharibabadi alisema Iran imeendelea kujitoa kwa diplomasia na suluhisho la kunufaisha pande zote mbili. Mkutano huo haukuzaa matunda, hakukuwa na makubaliano kabisa. Umoja wa Ulaya ambao unahudumu kama mratibu wa mpango wa mwaka 2015 pia ulihudhuria. Mkutano wa Jumanne uliashiria duru ya pili ya mazungumzo kati ya wanadiplomasia wa Iran na wa Ulaya tangu Israel ilipopiga nchini Iran katika vita vya siku 12 katikati ya mwezi Juni. Vita hivyo vilivuruga mazungumzo ya nyuklia ya Teheran na Marekani na kupelekea Iran kusitisha ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya nyuklia, Wakala wa Kimataifa wa Nishati ya Atomiki IAEA. Chini ya masharti ya mpango kamili wa utekelezaji wa mwaka 2015 JCPOA, Iran ilijitoa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa mpango wake wa nishati ya nyuklia ili kurudisha misaada kwa baadhi ya vikwazo vya nchi za Magharibi. Makubaliano hayo ya nyuklia yalivunjwa mwaka 2018 na rais wa wakati huo Donald Trump wakati wa muhula wake wa kwanza kama rais wa Marekani. Aliondoa Marekani bila upande mmoja na kuiwekea vikwazo Iran. E3 ambao bado ni washirika wa makubaliano yaliyosimamiwa na rais wa wakati huo wa Marekani Barack Obama wametishia kuanzisha utaratibu wa haraka wa makubaliano hayo mwishoni mwa Agasti kujibu hatua ya Iran ya kulipiza kisasi, kusitisha ukaguzi, lakini dirisha la kuwezesha utaratibu huo litafungwa mwezi Oktoba na baada ya hapo vikwazo vya Umoja wa Mataifa vitaondolewa kabisa. Teheran imeonya juu ya jibu kali ikiwa vikwazo hivyo vitarejeshwa. Waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi hivi karibuni alisema Teheran inafanya kazi na washirika wake China na Urusi ambao pia ni washirika wa JCPOA ili kuzuia kurejeshwa kwa vikwazo hivyo. Muda mfupi kabla ya Israel kuanzisha mashambulizi yake ya kushtukiza dhidi ya Iran, Teheran ilifanya duru tano za mazungumzo na Washington kwa lengo la kufikia makubaliano mapya kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Mashambulizi ya Israel yaliwaua makamanda wakuu, wanasayansi wa nyuklia na mamia ya raia na kushambulia vituo vya kijeshi na maeneo ya makazi. Mzozo huo pia ulishuhudia Marekani kuingilia kati kwa niaba ya Israel kwa kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran kabla ya kumalizika kwa usitishaji wa mapigano mnamo Juni 24. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya nyuklia IAEA linasema kwamba Iran isiyokuwa na silaha za nyuklia ambayo kwa sasa inarutubisha uranium hadi asilimia 60, mbali zaidi ya kiwango cha asilimia 3.67 kilichowekwa na makubaliano ya mwaka 2015. Asilimia 90 ya urutubishaji inahitajika kwa silaha za nyuklia. Iran imekanusha mara kwa mara kuwa inatafuta silaha za nyuklia, ikisisitiza kuwa mpango wake ni kwa madhumuni ya kiraia tu kama uzalishaji wa nishati. Makubaliano ya JCPOA yaliruhusu Iran kurutubisha uranium yake yenyewe, lakini iliwekea viwango vya urutubishaji wa asilimia 3.7 vinavyohitajika kwa kinu cha nyuklia kuzalisha umeme. Kwa agizo la Israel, Trump aliachana na makubaliano hayo mnamo mwaka 2018 na Iran ikaachana nayo mwaka mmoja baadaye. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi ya ulimwengu.